Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye umefanyika kuwa baraka, kwa sababu kila itwapo leo unatega sikio lako, unatega jicho lako kwa ajili ya kujuzwa mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza tukashare na wewe. Lakini kikubwa tu ni kuimarisha huu ufalme wa Kristo au kujenga ufalme wa Mungu. Huduma hii ni Injili nje ya kuta za kanisa. Kila itwapo leo imekuwa ni huduma ya baraka sana kwa kweli. Na jina langu naitwa Pastor Godbless Mangapi, au unaweza kuniita Mr. Mangapi, ni kitu kizuri. Leo nitashare na wewe kitu kidogo kifupi tu kwa muda mchache huu kutokana na muda. Nataka nizungumze na wewe kuwa Musa alikuwa ni kivuli cha Yesu 90%. Kwa nini? Japokuwa watu hawafahamu sana kuhusu uhusiano kati ya Musa na Yesu, lakini nimejaribu kufanya tafiti nikagundua kwamba Musa amebeba picha fulani au kivuli cha Yesu. Kwa hiyo Musa alikuwa ni kivuli cha Yesu 90%. Sasa leo nitakuletea mfanano kati ya Musa na Yesu. Japokuwa watu tunafahamu hii tu kwa juu juu, ila lazima ufahamu pia. Unajua Musa ameishi kwa muda wa miaka 120 kwa vipindi vilivyogawanyika kwa mara 4. Alizaliwa Misri, akaishi miaka 40 Misri, lakini ametoka pale akaishi nyikani au Midiani kwa muda wa miaka 40. Akatoka pale tena akarudi Misri baada ya kuitwa na Mungu kwamba awakomboe wale watu, awaondoe, awapeleke Kanaani. Sasa ile safari pia idumu kwa muda wa miaka 40. Kwa hiyo ukijumlisha 40 40 40 unapata 120. Kwa hiyo huyo ndio Musa. Sasa mchakato mzima wa Mungu kumkomboa mwanadamu ulikuwa in series, yani ulikuwa ni kama unaendelea, ni endelevu hivi, unaona. Kwa hiyo Mungu kumleta Yesu hakumleta tu bila kutoa taarifa au viashirio fulani. Kwa hiyo watu wale ambao walikuwa wamesimama magotini kwa muda mrefu wanaelewa kwamba kumleta Yesu kulikuwa na maandalizi, na maandalizi hayo huwa yalikuwa yanaanza before, na ndio maana hata utakuja kuelewa kwamba utabiri wa kwanza wa Mungu alipoweka wazi kuhusu ujio wa Yesu ni kile kitabu cha Mwanzo 3:15. Unaona, alisema kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Unaona, kwa hiyo Mungu alishatabiri kwamba uzao wa mwanamke utakuja kuponda kichwa cha shetani. Unaona, sasa uzao wa mwanamke ni nani? Ni Yesu. Sasa leo nitakuletea mfanano kati ya Musa na Yesu, yani ile similarity between Moses and Jesus. Unaona, tukianza Musa alipozaliwa, viongozi wengi waliua watoto wa Kiebrania ili kumtafuta Musa. Unaona, eh? Lakini pia Yesu naye alipozaliwa, viongozi waliwaua watoto wachanga ili kumtafuta Yesu. Unaona mfanano huo? Lakini kitu cha pili, Mungu alimfanya Musa kuwa mwokozi wa kimwili wa Wayahudi, lakini Yesu pia ametufanya sisi tuwe mwokozi kiroho. Unaona, ili tuweze kumfuata yeye. Kitu kingine, Musa alitengeneza hema au hekalu la kuabudia. Unaona, Yesu pia anatengeneza hema au hekalu ambayo ni miili yetu sasa sisi kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana utaona pale kunile Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu wamepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Unaona? Lakini kitu kingine, Musa alikuwa mjumbe wa Agano la Kale. Yesu naye ni mjumbe wa Agano Jipya. Na Waibrania pale imekuja kueleza vizuri kinagaubaga kwamba mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Naona, eh? Kwa hiyo Yesu ni mjumbe wa agano lililo bora zaidi kuliko lile agano la kwanza. Naona. Lakini pia Musa aliwaongoza wana wa Israel kutoka Misri utumwani, na leo hii Yesu anatuongoza Kutoka hapa tulipo tunakwenda Kanaani nyingine ambayo si ile ya mwanzo, Kanaani ambayo ni mbinguni. Na ndio maana Isaya akasema kwamba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo hapa sisi si wenyeji, unaona, sisi hapa ni wageni, tunapita, tunakwenda mbinguni ambayo ni Kanaani. Kwa hiyo similarity, huo ni mfanano kati ya Musa na Yesu. Natakiwa ufahamu sana hayo mambo, unaona. Hata ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakolosai kinaeleza kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, unaona, akatuhamisha akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, unaona. Kwa hiyo ile movement ya Musa kuelekea Kanaani, na Yesu pia ametutoa leo sasa hivi kwenye ufalme mwingine wa giza, ufalme mweusi ambao tunapeleka kwenye ufalme wa nuru, unaona. Kwa hiyo lazima ufahamu kati ya Musa alikuwa ni kivuli cha Yesu. Yaani Musa alikuwa ni kama sampuli ya Yesu mwenyewe ambaye leo hii ndio ufalme wake unafanya kazi na kizazi kizazi hadi kizazi. Unaona? Kwa hiyo lazima ufahamu hayo mambo, yatakusaidia sana. Kwa haraka haraka tu nimekupa picha ambayo unaweza ukasikia mahali kwamba Musa usimchukulie labda ni kawaida, lakini yani Musa alikuwa ni maandalizi ya ujio wa Kristo Yesu. Ndio maana utakuja kuelewa mambo ambayo nimekuainishia hapa kwamba kuna baadhi ya vitu alifanana sana sana na huyu Kristo Yesu ambaye tunamhubiri leo, na mimi nadhani utakuwa umepokea kitu fulani hapo. Mungu akubariki sana na endelea tu kufuatilia kwenye hii YouTube channel yetu ambayo inafanyika baraka kwenye huduma hii ya Injili nje ya kuta za kanisa. Jina langu naitwa Pastor Godbless Mangapi au Mr. Mangapi, na Mungu akubariki sana. Goodbye.